Alivyosema, naitwa Isa Hamadi Kivina. Tumefika hapa toka saa 1 ya asubuhi kama nilivyoambiwa na msaidizi wa mkuu wa mkoa, tukisubiri mkuu wa mkoa afike, lakini bahati mbaya msaidizi wa mkuu wa mkoa akatuambia kwamba watu wa benki hawajafika. Kwa hiyo tumekuwa tuko hapa tukisubiri, lakini bila kuwaona watu wa benki ambao ndio wahusika wakuu katika hili swala. Sakata ndo kama hivyo ilivyosikika kwenye media, kwenye vyombo vya habari juu ya jengo langu kuuzwa bila mimi kuarifiwa. Ukweli ni huo ndio usema toka mwanzo, lakini kubwa zaidi nalolalamikia mimi, benki haikufuata sheria ya mauzo. Benki haikufuata sheria ya mauzo kwa kuwa niko na wakili wangu hapa, anaweza kusema yale aliyoyabaini ni makosa katika swala hili. Naomba wakili wangu naye pia afanue mwaka 2021 jengo lina thamani gani na limekuja kuuzwa na benki kwa thamani gani.
Jina naitwa Wakili Mohamed Muya, ni wakili wa Issa Kivina. Mteja wangu na tunafahamu alivamiwa kwa pasipo halali siku ya Jumamosi kwa sababu hakupatiwa notice ya evictions kwamba anatakiwa kutolewa, badala yake alipigwa ambush kinyume na utaratibu, na baada ya sakata lile aliweza kuumizwa, mali zake ziliweza kuharibiwa vibaya mno. Lakini tulipokea wito wa serikali tukiambiwa kwamba leo tufike saa 1:30, saa 1 kamili asubuhi kwa ajili ya kuelezea nini kilichotokea. Lakini cha kushangaza, kwa bahati mbaya, upande wa benki walipewa wito huo, wao hawakuweza kutokea. Kwa hivyo kufanya hili zoezi la mkuu wa mkoa kuendelea na utaratibu kuisha. Kifupi tu, kwa upande wa sheria kuna makosa mengi sana juu ya uuzaji wa hili jengo, kwa sababu kipindi hicho benki wanampatia mkopo ndugu Issa Kivina, thamani ya jengo hili mwaka 2021 ilikuwa ni 2 billion, na hata ile forced value, bei ya kuuzia ilikuwa 1.5 billion. Lakini cha kushangaza, kwa majibu yao benki wakiwa mahakamani wameweza kuonyesha kwamba mwaka 2024 wameuza jengo hili chini hata ya forced thamani ya chini kabisa ya kipindi ile mwaka 2021, kwa sababu wameuza kwa 1.2 billion, ambapo mteja wangu aliweza kufanya valuations kwa sasa kipindi hicho ambapo wanauza ilikuwa jengo hili na thamani ya shilingi bilioni 3, ambayo forced value ni bilioni 2 ikiwa mwaka 2024. Hivyo unaona, lakini hata mauzo yao yamefanyika kwa kificho pasipo mteja wangu kujua, wakiwa wametangaza katika gazeti la Zanzibar Leo kwa mali ambayo iko Tanzania bara. Hiyo moja tu, lakini hata masharti ya mnada yamekiukwa vibaya mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu jengo hili kwa mujibu wa maelezo ya benki limeuzwa tarehe 4 mwezi wa 4 2024, lakini malipo yamekuja kufanyika tarehe 20 mwezi wa 4 2024, siku 16 baada ya mnada, ambapo masharti yanataka siku ile ile ya mnada ile asilimia 25 hiyo imelipwa. Kwa hivyo tusingependa tuende kwa undani zaidi, lakini ukiangalia kwa sura yake kwa juu juu, tayari kuna mapungufu mengi ambayo mteja wangu hajatendewa haki. Lakini hata leo unakuja kumuevict, basi hebu mpe taarifa, mpe notice. Lakini lengo la eviction sio kumfanyia mtu vurugu. Mpe notice ajiandae atoke. Lakini anayepaswa kumtoa hapa ni benki, sio huyu anasema amenunua. Kwa hiyo nafikiri tutakapoitwa tena kuja kuonana na mkuu wa mkoa na hao benki watakapoweza kufika, tutaweza kueleza kwa undani juu ya kinachoendelea kwenye sakata hili. Lakini kikubwa ni uonevu wa hali ya juu. Tayari tunafahamu kuna mabadiliko ya sheria. Kabla hujaenda mahakamani kwa sasa ni lazima uanze kwenye hatua ya usuluhishi. Kulikuwa na kesi dhidi ya moja na huyu anayejiita ni mnunuzi, ambao sasa mahakama imesema twende kwanza tukaanzie kwenye hatua ya mediation, then tutarudi na of course mwezi wa 4 tarehe 14 tulikuwepo mahakamani na imeahirishwa tena ile shauri la usuluhishi, tukutane tena tarehe 14 mwezi wa 5. Kwa kipindi tunasubiri twende kwenye usuluhishi tarehe 14 mwezi wa 5, mteja wetu sasa anavamiwa hapa na kutolewa kwa nguvu kinyume na sheria. Kesi mahakamani bado haijaisha na kesi bado inaendelea, na hakuna amri yoyote ya mahakama ya kumtoa bwana Issa Kivina, kwa sababu ili mtoe mtu kwenye eneo lake ni lazima kuwe na oda ya mahakama. Kwa hiyo huyu bwana anayejiita amenunua, yeye hajaenda mahakamani na kuomba amri ya mahakama ya kumtoa. Kwa hiyo kifupi kilichofanyika ni vurugu, na cha kusikitisha kabisa hakukuwepo na usimamizi wowote wa kuhakikisha kwamba vurugu haziwezi kutokea. Kwa hiyo kimsingi sisi tutasimamia, tutapambania haki ya bwana Issa Kivina iweze kurudi.
Mimi naitwa Haji Bechina, mwenyekiti wa mtaa Karume, kata ya Ilala. Kwanza mimi nakumbuka kabla tukio halijatokea hili, mwaka 2021 hivi ilikuja kampuni ya broker ile ikiwa na viongozi kutoka benki, Waliniletea notes hapa kuhusiana na jengo la Mzee Isa Kivina au Mr. Cape pale barabara za Morogoro na Pangani. Wakati huo mzee Mr. Cape alikuwa yupo. Kwa hiyo mimi kwanza nilitaka nijiridhishe kwa sababu waliponiletea kwa inabidi lazima nimkabidhi mwenyewe. Na kweli nilimuita nikamkabidhi, wakati ule yule block alikuwa hajaondoka. Kwa hiyo baadaye blocker yule tulijaribu kukaa kuyazungumza ili kusudi Mr. Cape achukue hatua ya kuweza kuona lile jambo analimaliza vipi. Lakini baadaye kwenye 2024 nikapata taarifa kupitia mzee Mr. Cape akinipigia simu kuja kuniuliza, bwana mwenyekiti, una taarifa zozote za jengo langu kufanyika mnada katika eneo lako? Nikamwambia sina taarifa hiyo. Kwa hiyo jambo likawa limekwisha. Lakini maisha yakaendelea. Lakini imefika juzi tarehe 1 2026, mimi nilikuwa katika mkutano wa semina ya farm base ya wakulima na wafugaji iliyofanyika pale Chang'ombe. Mida kama saa 5 hivi nilipigwa simu na polisi kata akinieleza kwamba pale jirani na kituo chao, pale jirani na kituo pale ambapo kuna jengo la Mr. Cape, kwamba kuna watu wamekuja pale kutaka kumuondoa Mr. Cape. Kwa hiyo kama mwenyekiti wa serikali ya mtaa nahitajika kuwepo pale ili kusudi jambo nishuhudie kile ambacho kinachofanyika. Na afisa polisi kata aliwasiliana vile na mtendaji, yeye alikuwa kwenye sherehe za Mei Mosi. Kabidi tukakutana pale. Tulipofika pale ndipo tumefika katika tukio ambalo tayari vitu vishaanza kufanya nini? Kutolewa. Lakini nilipomuuliza polisi kata, aliniambia walijaribu kumuita Mr. Cape ili wazungumze na blocker wale, yani kuona kulifanya jambo pasipokuwa kutumia nguvu. Umeona? Lakini iko kikao kile akikuweza kuendelea. Kwa hiyo Mr. Cape alitoka pale kituoni akaenda pale, kwa sababu nyumba ni jirani na kituo cha polisi, ili kwenda kuzuia wale mabouncer wakati wote tayari washaingia ndani ya nyumba. Na sisi tumefika pale nimekuta mtendaji wangu sasa, ikabidi tumuite mjumbe wa eneo lile wa shina, kwa sababu kile kinachofanyika bidi sisi kama mashuhuda, ili awe anaorozesha vile vitu vinavyotolewa pale. Umeona? Lakini jambo ambalo mimi silijui wala sijapewa taarifa kama nilivyopewa taarifa mara ya kwanza na watu wa benki walivyokuja. Sasa utaratibu, sisi kazi yetu ni shuhuda, mashuhuda. Umeona, kwa sababu alikuwa polisi ambao ni wenzetu wa mambo ya ulinzi na usalama, lakini sisi kama watu wa mtaa, na maana kwamba sisi tunachotakiwa kuandika kile kinachotoka. Vinatolewa viatu, anaandikwa. Sio begi, anaandika. Ili kwa sababu wale tu wa kwanza walifanya, walitaka kuchukua ile mizigo waende kuipeleka kwenye godown lao. Kitu ambacho sisi hatukukubaliana nacho. Kwa sababu mizigo itoke, kwa sababu Mr. Cape anayo eneo lingine, ili kusudi viende vipelekwe huko, viwe kwenye usalama. Sisi tuna karatasi ambayo mjumbe aliandika vitu vyote vilivyotoka. Na tuna karatasi ya ile wale watu waliokuja kutoa vile vitu, ili kwa sababu sisi tuna yetu na wao wakatupa, na wao wakatoa yao, vile vitu vyote vile, na kuthibitisha kama vitu sisi tumefanya vimeshuhudiwa. Niseme kitu kimoja, haya malalamiko yako mengi, hasa hizi makampuni ya broker kwa kutumia mabouncer, si mara ya kwanza kushuhudia hivi. Na kikubwa zaidi kinachotokea, mimi ni mwenyekiti, hao wananchi wote ni watu wangu mimi, wananitegemea mimi, umeelewa? Kwa hiyo mtu anapokuwa na lake atanishirikisha mimi, au inapotokea changamoto kama hizi, kwa sababu kuna zoezi ishatokea kama hili, wale mabouncer walivamia kwenye nyumba pale sokoni penye manazi pale, Mwaka ilikuwa 2020 walishaingia utaratibu kama huu ambao serikali ya mtaa kushirikishwa, lakini mwisho siku tulifanikiwa kuwazuia kwa sababu hawakutoa taarifa, hata polisi walikuwa hamna mwisho wa siku, lakini walishachukua vitu ndani ya duka ambapo kuna duka ambapo mtu akana duka la Tigo Pesa walichukua shilingi 300,000. Kwa hiyo hawa si waaminifu. Napenda kushauri kabisa hizi kampuni za broker zinapotaka kufanya vitu kama hivi, kweli wanatumwa au wanapewa maelekezo na kama walivyojisajili, lakini watu wanaowatumia si watu sahihi. Kwa sababu malalamiko yako mengi, yako mengi. Mimi lolote sina, kwa sababu ili jambo sasa liko katika mikono ya sheria. Sasa nitakuwa siwezi nikaeleza mengi. Umeona, kwa sababu kwa mfano leo alikuja pale mkuu wa mkoa na timu yake ya kufika, ambao tutakuona kinachofanyika kitu gani. Sasa kwa sababu liko ngazi ya juu ya viongozi, sasa mimi sio msemaji wa jambo hili. Nilipata mimi toka asubuhi niko pale na ile timu, watu wale viongozi wote walikuja pale. Ila mkuu wa mkoa baadaye ilitokea dharura tu ikasema kwamba watu wa benki hawakufika, kwa hiyo wamezuia ile ziara itafanyika tena, ndio tunasubiria.